Hello Tabora, jiji lililobarikiwa asali na ukarimu wa watu. Karibu kwenye mitano ya nguvu ya ZVP Online. Hili ni tukio la kihistoria linalofanyika kila mwaka kwa ajili ya kusherehekea mafanikio ya ZVP Online kwa wadau na wafuatiliaji wake. Hapa utapata burudani safi za kasida kutoka kwa waimbaji wenye levo za kimataifa na wazungumzia Huraira Classic Tanzania kutoka Dar es Salaam, pamoja na kupata nasaha kutoka kwa masheikh mbalimbali nchini, chakula, vinywaji na burudani nyingi mbalimbali. Huu ni mtoko uliokamilika kwa ajili ya familia, ndugu, jamaa na marafiki kuja kuenjoy na kujifunza. Ni tarehe 13 ya mwezi wa 9 2024 kwenye ukumbi wa Citizen Hall Tabora mjini kuanzia saa 1 kamili za jioni mpaka saa 6 kamili za usiku. Kwa kiingilio cha VVIP 50,000, VIP 30,000 na kawaida ni shilingi 20,000 tu. Usipange kukosa hii, chukua tiketi yako mapema kuepuka usumbufu wa siku za mwisho. Mitano ya nguvu ya ZVP Online, tunazidi kupasua anga, nguvu zaidi ya jana.
Katika ndoa hii nitazungumzia udugu. Ndugu ni nani na ana thamani gani? Sheikh Adili, leo umeoa, lakini huyu uliyemuoa sio ndugu yako. Kamata mazingatio haya muhimu. Huyu uliyomuoa wewe sio ndugu yako, ndio maana una ruhusa ya kumwacha. Unaweza kuandika talaka, wewe na yeye mkawa mmeachana, udugu hakuna. Waangalie sana ndugu zako. Huwezi kumpa talaka dada yako, huwezi kumpa talaka shangazi yako. Hawa ni ndugu. Ukiacha kusema nao, ukiacha kuwa karibu nao, Mwenyezi Mungu ataziwia mvua kutoka mbinguni. Lakini mwanamke mnaanza kukaa siku tatu hamsemi ndani, sawa sawa sawa, kanuna na wewe umenuna. Sasa udugu ni muhimu mno. Mimi nitauzungumza udugu wa Uislamu, sio udugu wa damu, kwamba Adil Hemedi Ali Merjebi, Nasor Ali, Humudi Hemedi na wengineo. Nitazungumza udugu wa Uislamu ndio ulionifanya mimi nije. Napima sukari nyumbani kwangu iko 23. Kwa mujibu wa sheria ya madaktari natakiwa niwe nimelazwa, saizi nawekewa drip. Uislamu ndio umenileta. Na udugu huu wa Uislamu ulivyokuwa mzito, tunarudi kwa Mtume Muhammad. Uone Uislamu ulivyokuwa na nguvu, ndio ulionifanya mimi nitoke, hakuna kingine chochote. Vitu vinne mtu haazimwi. Hauwezi ukamwazima mtu madaraka ulionayo. Rais wa nchi leo amwachie mtoto wake au mdogo wake au nani wake kwamba ninakuazima urais, mimi nakwenda kidogo kupumzika. Hiyo haipo kwenye sheria. Rais utakuwa rais tu, ukiumwa itakuwa rais anaumwa. Silaha, ndio maana nilikuuliza mbona upanga hauonekani? Silaha haazimwi mtu wala huwezi kumpa mtu. Na katika sheria za kumiliki bunduki au kisu ama upanga, ukichukua ukampa mtu, yule mtu akiua, wewe ndio umeua. Na hiyo ni sheria ya Kiislamu. Kama ni baba na mtoto, mtoto umekaa umezubaa hivi, baba yako anagombana na ndugu yake akikunyang'anya upanga akamkata yule akifa, basi wewe hurithi mali ya yule marehemu, kwa sababu wewe umeua wewe. Na hivi vitu vinataka kuchunga sana. Lakini ilmu vile vile, huwezi ukamwazima mtu au ukampa kwamba bwana nakupa elimu yangu, si unakwenda Dar es Salaam kwenye majadiliano, basi utachukua elimu yangu, ukienda kule kaitumia, hata haikubali. Na mke, hata uwe na ufiu wa namna gani, huwezi ukamwambia Humudi, hebu niazime kidogo mkeo, kwa sababu na miaka mitatu, mtagombana saa hiyo hiyo.
Sasa twende kwa maswahaba wa Mtume. Ndio maana nikakwambia Uislamu, huu ndugu wa Uislamu ulivyokuwa muhimu, tukamatane, tushikane. Sisi ni ndugu katika dini. Ukiniona napigwa, bora ufe. Ukiniona nina shida, usinicheke, nisaidie. Nikikuona una shida, nikusaidie. Hasadi katika nyoyo zetu tuondoe. Nikikosa unashangilia, unashangilia ndugu yako kukosa wewe. Nikipata unaona vibaya. Mwenyezi Mungu atulinde na husda mbaya sana. Tukishikamana tukawa kitu kimoja, wallahi tutatengeneza kizazi kizuri na chenye manufaa, na tutakuwa kitu kimoja, tutatisha katika dunia kwa mshikamano na mapenzi. Kila mmoja apende ndugu yake apate, apende ndugu yake atengenekewe. Tunachukua dalili kwa maswahaba na Mtume. Nimesema hivi vitu vitatu, mtu hatoi bure bure hivi. Maswahaba wameingia Madina, wako na Mtume baada ya kukaa miaka mitatu minne mpaka 10 wako Madina. Maswahaba upwiru ukawazidia, wakaona ya Rasulullah, sisi duniani hatupo, tuko akhera tu hapo, turejeshe duniani. Akaambia, hamko duniani vipi? Umetuambia kwamba dunia ni wanawake. Sasa sisi wengine hapa tuna miaka 3, mkera mtindo mmoja, tutaendeshaje mambo bwana? Bila wanawake hapa mambo hayaendi. Akatangaza, alana nabii sallallahu alaihi wasallam fil Madina, akawatangazia Waislamu katika mji wa Madina, njooni wote. Wakajiuliza, leo kuna nini leo tena? Mtume kaghadhibika, anawaita sasa, anawaomba. Maana kuomba kuko aina nne, muda ukubali. Na mimi mwanasiasa tutatoka saa 4 hapa, nafupisha fupisha. Kuna watu wengine wanasema kuomba kufai, kunafaa sana, inategemea unaomba nini. Ukimwambia mtu naomba maji haifai, yaani ufe na kiu kwa sababu gani? Wengine anaombwa Mungu tu, hata watu wanaombwa, sio Mungu peke yake. Na hapa Mtume anawaomba watu, hamuombi Mungu. Anawaambiaje ya Rasulullah? Anawaambia, mabwana, jamaa zenu upwiru utawaua. Mwenye wake wanne abaki na mmoja, watatu aachie na wenzie wachukue. Siku hiyo Madina ilikuwa mpya, milango ya peponi yote minane ilifunguka, na Mtume mpaka watu walichelewa kuswali. Inaambiwa ilikuwa min baadi salati al-asri qila bilbinau lilmajhuli, eh? Watu walionekana alfajiri namna gani sana ya Rasulullah, alikuwa anajisikia ovyo, kumbe dunia. Umeona eh? Na ndio maana ukilikosa jambo hilo umekosa dunia shehe. Pamoja na ujanja wote wa Adil na maguvu yote, lakini asubuhi tutamuuliza bibi, watamuuliza kina mama namna gani Adil. Sio Adil kilemba na makoti na manini, tauliza Adil kibamia, kwisha habari yake. Lakini wakienda kuuliza, kila wakipiga hodi, sasa tumelala, najua kulikuwa na kazi. Saa 2 hodi, jamani, mbaba harusi tumelala. Saa 3, saa 4 bibi ndo anatoka kuoga, mwendo tu yule, unajua kweli Adil namna gani sasa dunia pevu maalum, sijui mmeelewa eh? Uislamu. Kwa hiyo kila mmoja mwenye wake wawili akatoa mke mmoja akampa ndugu yake Muislamu, jambo ambalo halijafanywa na taifa lolote na hakuna mtu anathubutu. Hawara tu mtu hawezi kukupa. Nendeni na mtu kwa hawara yake au nao wao wawili nyumba moja, akwambia babu nifanzie kamoja, akwambia umeanza mambo yako. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Alhamdulillah.